Salamu kwa wote. Ni wakati ya maombi ya magharibi mbele ya kulala. Mungu ni mwema, tuwe pamoja. Tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu na maombi haya basi ni kwa wale wote ambao wanasikia lugha ya Swahili. Tunafikiria wandugu wanaokuwa Republique Democratique du Congo, Goma, Butembo, Kisangani, wale wote wanaokuwa Lubumbashi, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya basi, tuko tena pamoja, tunafikiria wandugu wetu wanaokuwa Uganda, Mombasa, tunawapenda, Tanzania, Dar es Salaam. Hivi ni wakati tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu. Kweli Mungu ametuchunga tangu asubuhi mpaka saa hii, na anastahili tuweze kumpatia sifa na asante. Wengi wako hospitalini wengine wako gerezani, lakini wewe na mimi ikiwa tunashimama, ikiwa tuko nyumbani, sikusema tuko wazuri wala tunapita wale ambao wako na misiba mbalimbali, lakini basi hiyo yote ilikuwa Mungu ndiye anapenda hiyo iweze kuwa hivyo. Basi kwa saa hii tutaweza kumshukuru, kuweza kumuomba na kuleta asante. Asante kwa sababu gani? Kwani yeye ni mchungaji wetu, yeye ndiye anatupatia uzima, na kweli mapendo hayo anayokuwa nayo kwa sisi wote, inaomba basi kila wakati tuwe tunamrudilia tukiweza kusema asante. Haleluya. Ni ndugu mchungaji Benjamin. Ninawapenda kila siku. Tunawafikiri juu ya wale wote wanaotufuata, wanaofuata mipango ya Mungu ni Mwema Television. Mingi yake tunazungumzia kwa lugha ya Kifaransa, lakini hivi karibuni tutaweza basi kujipatia wakati yetu sisi wandugu jamaa Waswahili, hivi basi tena tuweze kusikia habari njema, gisi tunavyoweza tena basi kupenda. Asante. Basi tutaweza kusema asante, na hivyo wakati mbele tulale tutaombea mingi wale wote ambao wanakuwa wadhaifu. Wale wote ambao ni wadhaifu tunafikiria juu yao. Kuna mule mtu ambaye hawezi tena kushimama, amelazwa kitandani, yeye ni mgonjwa kabisa kwa miaka nyingi. Kuna wengine nao ni wasafiri, kila siku iko nje. Hivi basi Mungu atasikia maombi yangu na yako, na wakati tunakuwa wengi, basi tena hiyo itakuwa nguvu. Tutaombea tena na wale wote ambao ni wakimbizi, vita duniani pote. Tunafikiria wale wandugu wanaokuwa katika kaza wa refugee Uganda, Rwanda, Tanzania, Congo, Darfur, tukitembelea hata huko chini mbali, wakimbizi ni wengi. Basi Mungu yeye ikiwa ni mchungaji na ni mchungaji wetu, atatufariji tena. Lakini ya muhimu, ninapenda tuombee wagonjwa. Wagonjwa wale wote wanaokuwa na malali inayokosa jina. Siku nyingi maisha inakuwa ngufu, leo hauwezi, haujui tufanye nini. Hivi basi kwa saa hii tunataka kuleta yote maneno yangu ninaleta mbele ya Mungu ili aweze kunikomboa. Yeye ni mkombozi na atatukomboa na atakukomboa, atakutosha katika shida hii unayokuwa nayo. Basi ikiwa unaamini, ninakuomba basi tuweze kuinamisha kichwa tuombe Mwenyezi Mungu. Maombi ni mazungumzo. Wakati tunakamata simu tukiita rafiki, ninakuwa na namba yake, ninajua ya kwamba atakamata ya, na wakati basi anakamata simu tunazungumza. Na maombi ndiyo ni mazungumzo kati yangu na Mungu, Mwenyezi Mungu. Hivi namba yake basi iko katika kitabu cha Mungu, lakini basi utamzungumzia nini na unataka aseme akupatie nini? Ndio basi tufunge macho tukaombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tuna imani ya kwamba wewe ni Mungu wa kweli, wewe una mamlaka juu yetu, na kweli ulitupatia na unaendelea kutukumbusha katika kitabu cha Yakobo ya kwamba ikiwa sisi ni wagonjwa, basi tukiamini na tukikuomba wewe utaweza kutuponyesha. Na ikiwa sisi hatuwezi, tukiendelea basi au tukikaribia watumishi wako, wale wataweza basi kutia mkono juu yetu na sisi tutaponywa kwa jina lako Yesu Kristo. Kwa saa hii basi Mungu, ninaacha wandugu na marafiki, dada, wale wote ambao wanaugua na magonjwa mbalimbali ambayo wanakosa jina. Kweli wewe ni Mungu wa kweli, na kwa juu ya hiyo ndio ninaleta shida ya ndugu yangu, shida ya dada mikononi mwako, nikiomba uweze kumponyesha na umkomboe katika minyororo ambayo anakuwa nayo. Asante Mungu Baba, kwani wewe ulikwisha kushinda mauti, ulikwisha kushinda dhambi, na hapo msalabani ulishika dhambi zetu, ulishika magonjwa yangu, ulishika magonjwa ya ndugu ya dada. Na kwa saa hii tena ninaomba Mungu Baba uweze kutufungua na kututosha katika minyororo yote hii ya magonjwa. Asante kwa yote. Tunaomba basi Mungu kwa saa hii, ule anayekuwa na maumivu, anayekuwa na mateso, ambao roho yake inanyongwa kwa saa hii, Mungu Baba apate salama na furaha. Utujaze na furaha, utujaze na imani Mungu Baba. Na katika yote ambayo tunaweza kuwa tumefanya, kuna makosa ambayo basi tena tunaweza kuwa nayo, hivi utusamehe. Asante kwa yote, utusamehe dhambi zetu na damu yako iweze kusafisha tena, kusafisha maisha yetu, kusafisha mafikiri yetu. Ikiwa tumesema mambo ambayo haikukufurahisha kwa saa hii mbele ya kulala, Mwenyezi Mungu basi utusamehe. Asante. Tunaombea wandugu na marafiki wale wote wanaotufuata kutokea nchi mbalimbali. Basi Mungu, kwa saa hii amani yako iwe pamoja nasi. Hivi maombi haya basi Mungu, umesikia malalamiko yetu, umesikia shida zetu, na tunaleta asante, kwani wewe ni Mungu ambayo unaleta majibu, na majibu yote ambayo umetutayarishia tunaleta asante. Asante kwa yote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tulale salama. Mungu awabariki. Ni mtumishi Benjamin Tokaren. Asante. Mulale salama.